Naam, katika tembea tembea yangu hapa nimejikuta nimefika katika kijiji cha Mnanila katika eneo la Manyovu. Hii ni wilaya ya Buhigwe, iko katika mkoa wa Kigoma. Eneo hili wanalima sana kahawa, nimekuta vijana wengi na hata watu wazima wako kazini katika hali ya kukoboa kahawa, kuanika, wakisubiri soko. Na kama unavyojua hali ya soko sasa hivi ni ya kahawa ni kubwa, kilo moja inakwenda zaidi takriban ya 12,000. Vijana wako kazini na watu wazima. Sasa nimeambiwa hapa bwana, huyu mwananchi Yanga siku ikifungwa kazi haifanyiki, chakula hakiliki, anaipenda Yanga kuliko. Sasa nimekuta yeye hana hata jezi ya Yanga, nikasema mimi siwezi kukuacha hivi hivi, inabidi kuungishe kuonyesha kwamba wewe ni mwananchi halisi.
Kwa majina naitwa Sam John, mimi naipenda sana Yanga. Ikifungwaga waga naumia sana, hata kula siwezi nikala. Yaani naipendaga sana Yanga. Yaani juzi kati vilivyokuwa tunaangalia mpira siku hiyo sikuja hata kazini kwa sababu ya kuenda kuangalia Yanga.
No.
Naipenda sana Yanga.
Siku ikitokea ikafungwa na hasa ikifungwa na Simba, huwa unafanyaje?
Naumia sana. Yaani Simba kwa Simba akitufunga waga naumia sana mpaka natoa na machozi yani.
Lakini sasa miaka 4 mfululizo mnapata ubingwa.
Ah, ni ushindi yani mnono sana. Waga nafurahiaga sana.
Hapa kijiweni kuna mashabiki wa Simba?
Tupo huyo.
Mashabiki wa Simba wapo.
Wanasema njoo bwana, njoo bwana. Lazima umsupport, nyinyi si watani bwana. Vipi hapa huwa inakuwa kwaje sasa Simba kama hivi ndio mnafungwa fungwa hivi na nini?
Sisi tunafungwa lakini hatujakata tamaa. Hata sisi tumeshawafunga misimu minne. Lakini tumeridhika. Kwa kuwa na wenyewe mmefikisha misimu minne, basi ila msimu na watano tutawafunga na nyinyi.
Mnajipa matumaini.
Hatujipi matumaini, tutafunga.
Sasa kwa sababu huyu bwana amesema nilialia Yanga lialia, na mwananchi mwingine anayo, si mnaona ana simu yake hapa, ameipiga brandi ya Yanga hapa. Kwa hiyo kumbe huyu ni mwenyekiti wa hii AMCOS hapa, Manyovu AMCOS, na yeye ni mwananchi.
Mwenyekiti wa
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, sasa kwa sababu sina uwezo wa kuwapa nyote jezi hapa na sina kwanza. Kwa hiyo huyu kwa sababu mmeniambia ndio shabiki lialia, inabidi hii jezi mimi nimpe yeye.
Wananchi.
Hongera,
hongera.
Ah,
ipo siku Simba atapindua matokeo.
Sawa kabisa.
Sababu Mungu ni mmoja.
Na tunachoomba ushabiki huu ubaki ni wa utani. Tunasikitika wakati mwingine tunaposikia kwamba mashabiki wanafika hatua hata ya kupigana, kuchaniana nguo, matusi. Tunataka ushabiki kama ilivyotoka enzi ya zamani ubaki ni wa utani. Kama nyinyi hapa mnafanya shughuli za kiuchumi, mko pamoja na maisha yanakwenda, si ndio? Si ndio mnavyoishi? Basi tuseme Yanga oye! Simba oye! Basi kila la heri. Asante.